Mtazamaji, Machi 20 itakuwa siku kuu kwenye kalenda ya bara Afrika. Manake ni siku ambapo makundi ya upinzani barani yameandaa maandamano ya kukashifu hujuma fulani fulani, hususan hali mbaya za uchumi za bara hili. Leila Mohamed amezungumza na mtaalamu wa diplomasia na siasa na kuandaa tathmini ya hali inavyoangaziwa na wengi hapa barani Afrika.
Maandamano ya Machi 20 hayatafanyika katika jiji la Nairobi peke yake barani Afrika, bali katika mataifa matano ambapo wanasiasa wanasisitiza kwamba hali ngumu ya uchumi na hali ya kidemokrasia ni masuala ambayo ni lazima yazungumziwe kupitia maandamano, huku serikali ya mataifa husika ikisisitiza kwamba hali ya usalama ni lazima idumishwe.
Nobody can just stand up and say, I have all the right to do whatever I like. That right is not absolute. It is a limited right. It's not underpinned by violence.
And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed.
Msukumo wa kupigania haki za raia umeenea katika mataifa mengi barani Afrika.
I believe nothing just happens. I will give credit to South Africa. Julius Malema is the one who actually over 3 months ago announced that he would have earmarked this date. I do not know whether the other leaders who have picked up on these clarion calls, whether they copied him for significance, because I believe it was not just coincidental. The noise that will be generated from Africa tomorrow will be that citizens are demanding for more from their government.
Nchini Kenya, masuala ya gharama ya juu ya maisha na hujuma za uchaguzi ni miongoni mwa hoja kuu katika maandamano ya Jumatatu.
We want Kenyans to come out in large numbers and show the displeasure with what is going on in our country.
Nchini Tunisia, kundi la Julai 25 limetangaza mwanzo wa maandamano ya Jumatatu.
Their President Saied, number one, purportedly made racist remarks about migrants in his country. He's been clamping down on the opposition.
Uongozi wa upinzani nchini Nigeria pia unaandaa maandamano kupinga wanachohisi ni kutosimamiwa vyema kwa uchaguzi wa urais, ambapo Tinubu Bola Ahmed alitangazwa mshindi.
Atiku Abubakar has planned to lead a protest tomorrow on the 20th of March to protest against what he feels like the INEC, that is the electoral body, feeling the favoritism and the lack of transparency.
Yote tisa kumi ni kwamba watu bilioni 1.5 barani wanapigania demokrasia. Je, itaimarika au utovu wa usalama utakithiri zaidi baada ya maandamano haya?
I want to see African governments listening. I want to see opposition leaders being responsible, and if things get out of hand, also agreeing to be held accountable.
Leila Mohamed, NTV.